Ahadi yangu ambayo nataka mkuu wa shule na bodi yake watuletee, baada ya kuwakabidhi vifaa, tusisikie tena habari ya kupata wanafunzi sifuri katika shule hii. Maana watu wakishaanza kupata sifuri, hata sisi tunaofanya hii jitihada tunakosa morali ya kupata chakula chake vizuri, gharama za usumbufu usumbufu za mitihani hakuna. Hakuna sababu yoyote ya kupata sifuri, hakuna sababu ya duniani wala ya hewa. Na haiwezekani wazazi mnajitolea kwa kiasi hiki, alafu mtoto wako anatoka kila siku asubuhi, unamuandaa, unampa nauli, unampikia chai, unatoa gharama nyingine, alafu anarudisha sifuri. Lazima tushirikiane sote kuondoa sifuri katika jiji letu, lakini katika shule yetu ya sekondari ya Ukalimisa. Naomba mngefungua hivi vitu kwa sababu hata wasio kafikiri kama ni changa la macho. Takiwa wafungue kabisa waone ni kitu gani. Kumekuwa na manunguniko ya michango mingi sana ya wazazi kwenye shule zetu, na hata mwalimu mkuu hapa, mkuu wenu wa shule, ni miongoni mwa walimu ambao walihudhuria, na hata mwakilishi wa afisa elimu sekondari ambaye tuko naye leo kwenye kikao hicho pia alikuwepo. Tumekubaliana tutafute namna ya kuondoa changamoto ya michango mashuleni. Wakati mwingine tutawalaumu wakuu wa shule, tutawalaumu walimu wakuu kwenye shule za msingi, lakini je, tumeweka misingi ya kuondoa changamoto ya michango? Kama mnataka leo watoto wafanye mitihani, hakuna mashine za kudurufu mitihani, hakuna laptop kama hivi inavyotakiwa, hakuna makaratasi, mwalimu yeye atayatoa wapi na kwenye bajeti yake yani? Lazima atakaa na wazazi, atakaa na bodi yake, ataishirikisha ili mwisho wa siku muweze kushiriki na jambo liweze kufanyika. Tukitaka tuondoe michango mashuleni, lazima na sisi tutimize wajibu wetu. Ndio maana leo nimeanza hivi vifaa, thamani yake jumla ni kama milioni 7,800,000, kwa maana ya sufuria, hii photocopy machine, kuna tona pia kwa ajili ya kutolea hiyo photocopy pamoja na laptop, ambavyo leo mimi kama mbunge nimevichangia. Lakini hii ni shule moja tu. Tunataka hili jambo liwe ni la wilaya nzima. Tulivyokaa na wale walimu wakuu, kwa maana ya wakuu wa shule, wakatuambia wakipata mashine moja itawatosha. Basi mimi nikawaahidi, kwa sababu nyinyi ni wa sekondari tu mnataka mashine moja, najua pia na wa msingi watahitaji mashine. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba nitatafuta utaratibu, nitawachangia mashine moja kwa sekondari, mashine nyingine kwa shule ya msingi, kiasi ambacho kwa tunakoenda hata hizi mashine zipo kwenye ngazi ya shule, kazi yake itakuwa ni ndogo sana, kwa sababu mitihani ya kiwilaya kwa nusu mwaka na mwisho wa mwaka yote itaprintiwa katika ngazi ya wilaya na itasambazwa katika shule zetu katika wilaya nzima. Lakini leo pia asubuhi kabla sijaja, nilizungumza na mkurugenzi wa jiji la Arusha, anaitwa ndugu Kayombo, nikamweleza mkakati huu ambao tulizungumza na wakuu wa shule kupitia umoja wao, lakini pia na wenzetu wale wa CWT, na mikakati tulioipanga kwa ajili ya siku maalum ya mwalimu.